Hey guys, welcome on my channel. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kujoin hapa, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jamani, subscribe mwanzo ilikuwa ni rangi nyekundu, sasa hivi ni rangi nyeusi. Angalia hapo chini mkono wako wa kulia maandishi meusi. Usiangalie tu channel hii bila kusubscribe, kwa sababu najua kuna watu wengi wana appreciate ambacho naongea hapa, wana comment, wanasema dada tunashukuru unachotufanyia, unachotuambia na nini. Jamani, kuna mwanga hapa ambao unanigonga usoni, kwa hiyo msijali, msikilize pointi zangu. Wale wote ambao wamecomplain kupitia gharama zilizopo sasa hivi za medical, wengi wamesema gharama ni kubwa, unajua gharama ni kubwa. Niwaulize swali kwa watu wengi ambao wanaenda Uingereza, unafikiri wanalipa shilingi ngapi mpaka zile safari zinatimia? Wana gharama nyingi ambazo wanalipa. Kwa hiyo hata wewe ambao unaenda UARABUNI, ukubali kulipa hiyo gharama ndogo ambayo imewekwa, kwa sababu kuna kitu ambacho unaenda kuvuna. Kwa hiyo usicomplain tu, oh jamani, maana yake wamesema tujifanyie wenyewe check up, maana yake wamesema hivi, maana yake hivi, mambo yamekuwa ni mengi. Msilaumu. Unapoambiwa mkubali, ni jambo ambalo ni zuri. Kwanza imekuwa zuri zaidi kwa sababu unajielewa mwili wako na afya yako, bado upo nchini kwenu. Sio ile mtu anasafiri anaenda ugenini, unaambiwa wewe una maradhi, urudi nyumbani, sijui maradhi gani, sijui hivi na hivi, inaanza kuwa pressure. Kuna watu wengi sana ambao walishasafiri wakaenda nje, wakafika tu wakapimwa, akawa na maradhi wakarudi. Akifika nyumbani wanadanganya, oh mimi nimerudi, nimeona tu bwana nirudi kwa sababu huko sijui nani, kumbe karudi ana ugonjwa. Sasa hii ambayo imewekwa ya kupimwa kabisa nchini ndio usafiri ni nzuri, inatusaidia. Yaani kabla ya kusafiri naenda hospitali, najipima, nakuwa niko okay, najiamini, nasafiri. Kwa yule ambaye anaona anaogopa, asisingizie oh gharama ni kubwa, sijui nini, sijui 350,000. Jamani, kweli mtu una njia unataka safari, 350,000 ni nyingi hiyo? Sio nyingi. Unaweza ukatafuta kwa njia yoyote, ukakopa, ukafanyaje, kwa sababu unajua 350,000 itazaa malengo mengi ndani yake. Kwa hiyo haitakuwa vibaya zaidi kutafuta 350,000, kwa sababu kuna mtu ametafuta 500,000, 400,000, ametengeneza pasipoti. Kwa nini kushinda 350,000? Tumia njia na hiyo 350,000 pia uipate, kwa sababu unajua nini naenda kutafuta. Alafu kingine, hii ya kulipia gharama na kujitengenezea pasipoti inakujengea wewe akili ya kufahamu nini unaenda kufanya. Hapo utaweza kuzitumia pesa zako vizuri na kuenda kuwa una akili kwenye kazi yako na kutunza kile unachopata na uweze kufanya mchezo. Kwa hiyo tafadhali jamani, unaponitafuta, nitafute ukiwa tayari unajua video zangu zote ambazo naziweka hapa zinafundisha kuhusu check up, kuhusu passport, kuhusu kwenda kuishi kule unaishi vipi, mambo yote yale. Usiseme oh dada mimi nimekuona kwenye YouTube na kutafuta lakini naona niulize kwanza kwa sababu naogopa. Ah, unayeogopa kila siku naongea, unayeogopa kaa nyumbani utulie. Waache wale ambao wameamua kufanya nini? Kwenda kujaribu. Kila mtu aliogopa hivyo hivyo, lakini baada ya kuogopa na take action. Wewe ambaye hutaki ku take action, kaa nyumbani utulie, hulazimishwi. Usianze oh familia yangu manake wamenishauri baadaye. Ah ah. Shirikisha familia yako kabla. Shirikisha akili yako kabla kuandaka nifanye hichi na hichi hichi na hichi. Usisumbue watu. Na wapenda na wajali na wathamini. Kikubwa zaidi ambacho nataka wewe ambao unaendelea kuniangalia hapa, unataka niendelee kuongea mengine na mengine ambayo yanakupa faida. Hunijui sikujui, lakini unapata faida kubwa hapa ambayo inakusaidia kwenye maisha yako. Usisahau kusubscribe hapo. So unaangalia tu, siku nyingine huwezi kujua nimeongelea nini kinachofundisha au kitu gani. Hicho ndio cha muhimu zaidi. Tuonane tena kwenye video inayofuata na mambo mengi hapa nitawaletea na opportunity za kazi nyingi nitazileta hapa. Wale wote ambao hawajui watanipataje, nenda pale Facebook tafadhali, kwa jina langu la Jemima Msalike. Kuna watu wanachukua clip zangu hapa ndogo wanazikata wanapeleka huko TikTok. Nimepata taarifa. Kama kuna mtu atatumia jina langu kwenda kumuibia mtu pesa, sijui lete pesa nikutafutie kazi, ah, huyo sio mimi. Sijawahi kumwambia mtu alete hela ndo nimtafutie kazi. Kama kuna mtu anatumia njia hiyo, maana yake nimeshaambiwa yupo. Usio kaenda huko katapeliwa, usiseme mimi ndo nimefanya hivyo. Nawapenda na wajali na wathamini, ndio maana waletea opportunity hizi kwa sababu naelewa maslahi yake. Ewe binti unayetangatanga, kafanya kazi.